Have faulted the government of abductions and forced disappearances. They say the abductions were causing misery on innocent families. Speaking in Kaiti, Makueni County, the leaders led by Machakos County Deputy Governor Francis Mwangangi and Kaiti Member of Parliament Joshua Kimilu castigated the government over what they called neglect of citizens.
What is being committed in Kenya today is against international humanitarian law. It's against international law. Forced disappearance of persons, lawyers here can confirm, Mheshimiwa can confirm, is one of the crimes that can warrant one to be a candidate in International Criminal Court. Itafika mahali tutasema enough is enough. Na tuseme ya kwamba ikiwa haya ndiyo mambo yale serikali ya Kenya inaendelea kutenda, basi sisi kama raia maybe tujichunge, watuambie ya kwamba wameshindwa.
Kwamba it is a constitutional duty of any government to protect the right, the property and lives of Kenyans. Na hao wenye wamefariki ambao ni Wakamba wetu, sisi tunasema kwamba hatutakomea hapo hati kuwaomboleza tu peke yake. Ni lazima mimi kama wakili tutahakikisha kwamba tutashikana na wale wengine tushtaki serikali ya Kenya ndio hao watoto wakuwe compensated.
In the next 7 days, mimi nitamobilize watu wangu wa Kaiti wote tuandamane kutoka Kilungu mpaka Nunguni, kwa sababu tukikosa kupewa haki na kuelezwa vile kilitendeka, kwa sababu ni kwa nini hii miili tunajua City Mortuary, na hii miili ni kama ilikuwa na vichwa. Hiyo ni maneno tutaendelea na kufuatilia, ni kama ilikuwa na vichwa, na hii ni jambo ambao serikali inapasa kusema nini na imetendeka kwa vijana wetu.
To Kirinyaga County, where a multi-agency team in Kirinyaga West has seized a consignment.